Sawa?
Nalalamikia mechi mingi.
Yeah, na
Diblo mzee, wacha nikwambie, mmoja wa adui wakubwa wa wachezaji. Wacha nikupatie tu wawili. Two greatest enemies za mchezaji. Injury na umri. Sawa? Unacheza game mingi, uko bound, uko prone kupata injury mzee.
kabisa.
Na unapopata injury utaomba afadhali singecheza hiyo game.
Umezeeka.
Juu ni injury si tuligongwa, ulienda kuruka, ulienda ball imewekwa juu, ukaenda kuflick, muscle ikakatika.
Kweli. Mshipa.
'Cause niko na,
Then you have miezi 2 ama miezi 3 nje. Ndio uanze kurudi na uanze. Ndapatia mfano wangu, nilikuwa Mathare United, nilivuta muscle kucheza na Tusker. Sijui kama ulikuwa Tusker wakati Nyayo Stadium, siku za floodlights. Okay? Vuta muscle mzee, siwezi piga mazoezi, siwezi hata tembea, siwezi hata change, siwezi enda choo, kupanda kitanda ni noma. Inapofika mwisho wa mwezi umekatwa mshahara kwa sababu hujapiga mazoezi.
yeah, so unaona sasa, unaona ndio
So do you want to be injured upoteze pesa? Utaki. Punguza basi magame. Ndio punguze uwezo nini chances za wachezaji kupata mainjury.
Sepe, I think kitu moja pia tunafaa na naomba sana, ni conversation inafaa vile umesema, we need to start somewhere. Na kitu kubwa pia nataka sana tufanye na ni very key, we need to capacity building the club administrators, cause kitu nasema, by the way, kuna club owner mwenye hata wana sense, unaona?
Yes, yeah.
So I think wananeed pia wapewe knowledge, wakalishwe chini, kama hata ni kwa forums waambiwe, na pia tunaweza angalia za our country, how many tournaments zenye tunakuanga realistic tunacheza tuko ndani, ziko international tournaments na hizo inaenda mpaka kwa national team, ma national team hizo, ma regional, of course continental, na pia maybe hizo qualifiers, World Cup qualifiers.
Ma CECAFA hizi ziko.
Na pia tuangalie, tunaweza angalia pia, inaweza tusaidia kuguide, tuangalie pia international calendar inakaaje, cause lazima kuna zile mass lazima tu participate in, na pia inaweza tusaidia when tuta come up na hizi nini, tunajua sawa, hizi lazima tucheze hizi tournaments, na pia tunaangalia teams vile ziko, depth vile iko, na ni conversation inaweza deliberately inaongeleshwa na clubs kwamba jamaa, we need this and this, unaona? Na kitu mimi najua, when teams zinaruniwa vizuri, if you have depth na coach pia akue coach mwenye anajitambua, mi niko very sure you can make sure wachezaji wako wote wako same level, yenye kama Sepe hayuko, Situma akiingia tu ndani bara atakupata the same same quality. So lazima pia macoaches to work on them, kwa sababu ukiangalia mindset yao, yeye anaangalia wakati Sepe performance yake inarudi chini, haangalii is it mental, is it maybe physically ame drop, ama kuna kitu. Unajua hawaendangi to that extent waangalie mchezaji as an individual now.
Timu yake ikipoteza it is about him, inamaanisha he is not a good coach.
Yeah, unaona? So yeah, exactly.
Na hiyo ndio uoga ya macoach. I have to win by all means so that nibakishe job naonekane mimi mzuri. If I lose, I'm not a good job, my work job is at risk.
So lazima tuangalie hizo vitu, kila mtu ako involved, tusiangalie players peke yake, administration ama ma coach peke yake.